STV kwa ajili yako.
E bana, kama kawa mchongo unafahamika kwa jina la OS Kitaa. Utaratibu wetu ni ule ule, tunaingia kitaani, tunapiga story na washikaji zetu, tunabandika swali alafu washikaji wananyoosha sehemu ambayo imejikunja. Na leo mic na kamera ya OS Kitaa ipo kitaani kama kawis, na swali letu kwa siku ya leo linauliza hivi, yani hata uwe bilionea vipi, ni kitu gani ambacho yani ikiwa hakiwezi kubadilika, yani hauwezi ukakiacha katika maisha yako? Uwe na mkwanja mwingi sana, unamiliki magari na vitu kama hivyo, yani maisha safi kabisa, lakini kuna kitu hicho hakiwezi kubadilika. Ni kitu gani? Share na sisi wewe ambaye unatazama OS Tv Tanzania this time around kwa kubandika comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohao Hunter. Nyuma ya kamera jamaa anafahamika kwa jina la Director Faisal. Nipo na wanangu hapa, naanza kupiga nao story moja badala ya mwingine. Ni aje mzee?
Sana ni aje mwana?
Shwari.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Dewa pekee Chafu ya Lindi.
Sasa Chafu ya Lindi au si?
Yeah.
Mwanangu Chafu ya Lindi, kwa upande wako wewe, hata uwe bilionea vipi, yani kitu gani ambacho hauwezi kukiacha?
Mwanangu mi sitoacha kunya au kukojoa, hivyo ndo pointi hiyo.
Eh?
Hiyo ndo pointi ya msingi. Siwezi kuacha kunywa wala kukojoa, hata niwe bilionea vipi, sitoacha hiyo.
Hiyo ni muhimu hiyo.
Hiyo muhimu sana. Si unajua kunya ndo afya.
Oa, limeisha hilo. Tunapiga story na wanangu hapa. Mzee baba shwari?
Poa, vipi babu?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph James aka Chigogolo.
Mwanangu Chigogolo. Hivi hata uwe na mkwanja kiasi gani, uwe bilionea vipi, ni kitu gani ambacho hauwezi kukiacha katika maisha yako?
Kitu ambacho sikiachi katika maisha yangu na mchanganuo wangu wa mawazo. Ukiwa na pesa, usiwe na pesa, penzi utalipata. Ina maana penzi katika maisha huwezi kuliacha mpaka unafukiwa chini mzee.
Kwa hiyo kushiriki mapenzi wewe huwezi ukaacha.
Huwezi ukaacha.
Maisha hilo. Oa, ni aje man?
Safi kama kawaida.
Kama kawa.
Kama dawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Lipanda.
Juma, kwa upande wako wewe hata uwe bilionea vipi, kitu gani ambacho hauwezi kukiacha?
Mimi hata niwe bilionea kiasi gani, kitu gani ambacho siwezi kiwacha? Kwanza kutafuta ili niwe tena bilionea. Yaani niwe na hela mkwanja tena, yaani nizidi kutafuta afu niwe na hela tena.
Yaani japokuwa mkwanja utakuwa nao lakini hautoacha kupambana.
Sitaacha kupambana yani.
Aisee.
Yeah.
Haina noma, haina noma, haina noma mzee baba kwema?
Safi niambie.
Fresh, naona una chati chati hapa.
Kawaida tu.
Na nani mtoto mzuri ni?
Hamna vitu fulani Instagram tu. Yeah.
Bana hivi kwa upande wako wewe hata uwe bilionea vipi, ni kitu gani ambacho hauwezi ukakiacha yani?
Kuwa peace na wana tu. Yeah, siwezi kukiacha hicho kitu ambacho niko nacho toka moyoni mwangu. Yaani mimi nikiwa na buku niko tayari nipe mshikaji 800, mimi nibaki na 200.
Kwa hiyo ukiwa una mkwanja mrefu utakuwa unachota chota sana maburunguti ya mkwanja kwa wana, au sio?
Hicho kitu ninacho. Yaani hadi watu maskani hapo ukiwauliza hicho kitu mimi ninacho. Kwa ni kitu ambacho ninacho, yani ukiona na kitu ambacho niko nacho.
Yes. Mzee baba, shwari?
Good, inakuaje?
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Arachi Musa.
Sasa mwanangu, hivi ukiwa na mkwanja mrefu sana, yani ukiwa bilionea, umevuka level ya kuwa milionea, umekuwa bilionea, ni kitu gani ambacho wewe huwezi ukakiacha?
Mwanangu, mimi nikifikia level hizo za kuwa bilionea, sitoacha kuendelea kutafuta pesa kwa sababu ubilionea unakuja na kufight. Unajua zile. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufight siku hadi siku, yani ule ubilionea na hakikisha ile chati isishuke, niendelee kupanda chati. Hivyo yani.
Yeah. Nataka nipige na story kwanza tumalize malize. Wanangu mbona mnanikataa bana? Ngoja tumalize hapa. Mzee baba ni aje?
Kama kawaida ni aje?
Shwari?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Rashidi.
Hamisi. Hivi hata uwe bilionea vipi, ni kitu gani ambacho wewe hauwezi ukakiacha?
Yaani mimi nakwambia hata kama nikipata mkwanja hata kiasi gani, nitaendelea kufight ili nipate zaidi ya ule ni mkwanja niliokuwa nao.
Hautolizika.
Sitolizika bado, hela haina mwisho.
Haina noma. Oh, ni aje man?
Fresh mwana, vipi mwanangu?
Kitu kitu?
Kitu kitu mwanangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbunda hapa.
Sasa mwanangu Mbunda, hivi hata uwe bilionea vipi, una mkwanja mrefu, ni kitu gani ambacho wewe hauwezi ukakiacha?
Katika maisha yangu hata niona pesa vipi nini nini, kitu cha kwanza ambacho siwezi kukiacha, pombe siwezi kuiacha.
Pombe?
Pombe siwezi kuiacha kabisa.
Kwa nini pombe mzee?
Kwa sababu nikinywa pombe najisikia kama niko Marekani hivi.
Kumbe upo wapi?
Niko Bongo hapa hapa Mtwara.
Au sio? Tuletee Masai hapa tupige naye story kwanza. Oh, Masai mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Yeru Subai.
Subai.
Unaitwa nani?
Naitwa Samueli.
Sasa Masai.
Jina maarufu Maroroi.
Jina maarufu nani?
Maroroi.
Sasa mwanangu, hivi hata uwe na mkwanja mrefu mwingi yani unamiliki mkwanja mrefu, kitu gani ambacho wewe hauwezi ukakiacha?
Kuna kingamuzi kuangalia mpira. Na
Kwa hiyo utanunua vingamuzi uangalie mpira Na ng'ombe.
Na ng'ombe. Eh.
Umetisha. Oya, ni aje?
Good, mambo nini jeshi?
Kama kawa.
Safi sana.
Bana, unaitwa nani?
Baba kwa jina naitwa Benson Ese.
Sasa Benson ye. Hivi ukiwa na mkwanja mrefu nini mambo mazuri, kitu gani ambacho wewe hauwezi ukakiacha?
Mimi kwa upande wangu maza tangu hapa shaniambia mwanangu kuwa na heshima yako, heshima ndio kila kitu katika maisha yako. Mimi kwa upande wangu blaza, heshima haitonitoka yani.
Kwa hiyo hata uwe na mkwanja vipi lakini heshima ipotee.
Heshima ipotee, kwa mkubwa kwa mdogo, heshima still itakuwa pale pale yani.
Hivi kuna madoni ambao hawana heshima kwa sababu ya mkwanja wao?
Hiyo nakubali kwa asilimia zote yani.
Ushawahi kukutana nao?
Naweza kukutana nao, si kukutana nao, lakini inaonekana kwa wengi wapo hivyo yani. Unajua umeshatoka fulani ya chini ukapanda juu, wa chini tena yule unataka umkanyage, unajua eh? Ila kwa sisi ambao tushajua maisha yangu mimi ni heshima, sitothubutu kufanya hivyo ndugu yangu.
Oa, ni aje mzee baba?
Kama kaa vipi?
Shwari?
Fresh kabisa.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Razak au Mr. Tatizo.
Sasa hilo tatizo hilo.
Tatizo kubwa sana.
Sasa mzee baba, hivi hata ukiwa na mkwanja mwingi afu ukaitwa bilionea, ni kitu gani ambacho wewe hauwezi ukakiacha?
Obvious, kitu ambacho sitaweza kukiacha, napenda kumwabudu Mungu. Hata nikiwa bilionea vipi sitaweza kuacha kumwabudu Mungu. Muda wote nitakuwa namwabudu kwa sababu yeye ndo amenifikisha hapa, ili niendelee kumwabudu nisishuke tena chini.
Kwani kuna mabilionea ambao hawamwabudu Mungu?
Sina uhakika, ila hawakosi, wapo wengi tu.
Au sio?
Yeah.
Naitwa Mariam Shomari.
Mariam.
Yes.
Ukiwa bilionea ni kitu gani ambacho hauwezi ukakiacha?
Siwezi kuacha kusoma.
Kwa nini?
Kwa sababu yani elimu ndo kitu chochote katika maisha yani, kwa sababu hata ukapata hela kiasi gani kama una elimu huwezi ukaendelea.
Bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, big shout out to you kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu inayosimama kwa jina la OSTV Tanzania. Lakini kama bado hujafanya hivyo, jiongeze kwenye kusubscribe YouTube channel yetu OSTV Tanzania, alafu usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe katika listi ya watu ambao wanapata kila content ambayo itakuwa imepanda kwa hewa, au sio? Washikaji zetu kutokea mtaani wamejibu, wamenyoosha sehemu ambayo imepinda kuhusiana na swali letu la leo. Lakini OSTV kitaa sio kwamba inaishia kila siku, ipo na ipo siku nitakuwa mtaani kwako. Jiandae kutujibu kuhusiana na maswali yetu, si ndio? Mimi naitwa Moha wa Hunter, nyuma ya kamera anafahamika kwa jina la Director Faisal, au sio? Usisahau kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV TZ. Usipanic tukujue, hama nayo.
Unaangalia OSTV kwa ajili yako.
Unaangalia OSTV, OSTV kwa ajili yako.
OSTV kwa ajili yako.
OSTV kwa ajili yangu.
Oi, OSTV, OSTV kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.